Hoteli kalipa yeye, yeye kanunua, afu anagawa yeye. Wewe unaweza? Kuna watu hapa rafiki yangu wana corona na VST vya mchongo. Tumbo hilo anachosha funguo. Wewe una hela wewe. Unamfikia Diamond hela. Diamond hatari wewe. Diamond mwamba wewe. Diamond mwanaume. Mjomba. Acha bana wewe. Sisi hapa mimi kitu ambacho kwenye dunia hii najivunia Mwenyezi Mungu, mangu mzazi, sawa, wanangu, Diamond Platnumz. Kwa sababu gani? Ni mwamba ambaye amekuja yani mimi kwa nashangaga barabarani. Hivi wale wenye magari inakuwaje? Wanaleta shida ndo. Yeye anapata wapi? Hapo huyu nanikangua hapo. Kwenda dala hapo nanikangua. Nanikangua hapo. Wapi sio hapo? Shusha. Shusha. Na nikangua juu hapo. Simba kaniangalia akaona huyu sugu na musu za mkono. Takuja kufa mtoto wa watu. Mwamba akanipa gari. Alhamdulillah. Diamond, Allah atakupa ulipotoa. Allah akuepushie na maradhi, mitihani yote, uwe na familia yako yote. Allah akujalie mako mzazi Madangote, maradhi yote yamuondoe, kwa sababu raha ya Diamond ni mama yake. Kwa hiyo mama yake yeye, dada yake Esma, familia yake yote, wanaye wote, Allah aongoze. Sisi hapa wazee wa upepo tuko na Simba mpaka mwisho. Na niwaambie tu washabiki wote wa Platinum, Masudi anakuja na Diamond anawaona na kila siku anawafuatilia. Kwa hiyo ndugu yangu, maana msikate tamaa, tunawapenda sana Wasafi.
Sasa kuna swali langu bwana, naona umeposti hapa kuhusiana na Zuena. Ni ngoma ambayo ina viewers wengi sana kuanzia Boomplay, YouTube, wapi. Ulikuwa unawaonyesha nini Watanzania? Kwa sababu tumeona kabisa ulionyesha na mtiririko mzuri kabisa kwenye Boomplay, ukaandika na stream zake, ukaja YouTube ukaandika stream zake. Uliangalia nini Issa? Uwaonyeshe kitu gani Watanzania?
Kwamba kuna mtu akwambia Diamond kashuka, kala makande yake huko. Ujue makande ni chakula ambacho kilikuja mbadala baada ya shida. Makande unachukua mahindi, uenda mashineni, pale mashineni hakuna umeme mpaka wiki mbili. Kwa sababu mama anajiongeza yale mahindi ya mashineni, mnayatwanga, mnapiga na maharage, ndio tukapata makande. Makande ni kwa sababu ya shida, ila sasa binadamu sasa akayapenda. Ikabidi sasa kwenye mfumo makande. Sasa unakula huko makande yako huko ya maharage, ya mawese, sio maharage ya nini? Diamond kashuka. Ndio nikapostia hiyo. Angalieni kwanza mwamba kila sehemu, players wapi kote huko anasumbua. Lakini Diamond ngoma ya Zuena amegusa hisia za watu, kagusa maisha ya watu. Inafikia hatua mdogo wako au shemeji yako anafariki, na pao anaachiwa mtu, mtu anaachiwa pale, kichwa bumu kabisa kama Zuena. Wewe una uwezo wa kumuongoza, lakini kwenye malile husiki. Doni ni Zuena. Zuena anachukua vitu hivi anaweka huku, gari anapeleka kule inakuwa la baa, inakuwa sura nini tena, nyumba inakuwa dangulo, kasi yako inakuwa Zuena. Siku hizi anabandika kope Zuena, watu wakizikani okote. Kuna gari ya blast watu wanapiga. Kwa sasa ile sasa ikawa inawasumbua watu. Kwa sisi tunashukuru Mungu sana Diamond kutuweza kutusaidia kwenye Zuena. Yatapita, mda yatapita. Ameenda kupiga maisha halisi ya Tanzania. Daladala unanunua daga yako, afu nyumbani unamfuga paka. Paka naye ajala, na riziki yake ile ile, mdaga na riziki. Sasa umechelewa sasa, tukao pale kidogo, ukate kidogo mwachie paka. Ikapitia yote. Sababu yeye ni Yesu binadamu hajui kugawa. Ile ungegawa kidogo. Kwa mle kuna maisha yote mle. Umekaza kwa nyumbani, mvua imenyesha, mko kwenye maji tena. Chura maji yale tena mvua, chura tena anataka ishi pale pale. Nyumba mbovu. Kwa hiyo bonge la idea. Mwamba anafikiria mbali sana. Huwezi kuyajua yale. Kama nafsi yako unakunja. Nakwambia ukiwa na roho mbaya, hakikisha uwe na kwako. Na usi umepanga. Una roho mbaya rafiki yangu afu unakaa kwa mtu. Haiwezekani bana. Yaani ukiwa na roho mbaya, hakikisha Uwe na kwako na usi umepanga. Na kaa kujua ndugu yangu, maskini afilisike.
Maskini.
Afilisike kaka. Sasa mimi nafilisika nini? Sina tin number, sina nini hapa. Mimi
Issa, cha kumalizia, tunaona kuna tamasha ambalo linafanyika Portugal pale ambalo Diamond alituheshimisha mwaka jana, ujue ndo msanii pekee ambaye alienda kutumbuiza pale. Mimi nataka niliweke kwako kwa sababu wewe ni familia ya WCB. Kumekuwa na nguvu kubwa ya Diamond peke yake kupendekezwa kwenye matamasha mbalimbali. Afro Nation ni tamasha ambalo linafanyika Afrika nzima na wanachaguliwa wasanii wakubwa ambao wanafanya vizuri kwenye nchi zao. Lakini mwaka huu kumekuwa kidogo kuna ubadilikaji mkubwa sana. Tumeona watu wa Nigeria ndio wamekuwa wengi sana, kina Burna Boy, Davido. Tanzania hatukuweza kutoa mwakilishi mwaka huu, japokuwa mwaka jana Diamond alituwakilisha vizuri sana.
ndo pale pale Simba Mbaba anaposema kwamba tukiwa na umoja, asipoenda huyu ataenda, asipoenda huyu ataenda, sababu wale wana vigezo vyao wanaangalia na hesabu zao. Na Diamond unaweza kumpigia simu akawa yuko busy na show zake, busy na ratiba zake, lakini akaomba bajeti kubwa. Mtu amiliki kampuni, mtu amewekeza, huwezi kumpa hela ndogo, mtu ana crew kubwa. Kwa hiyo wale labda akiona hela Diamond anataka ni nyingi, labda kuchukua mtu mwingine. Au wengine wachukua hawajui, hawataki, kutoka wewe, lakini bajeti yao inawabana. Kule zetu wa Nigeria wana umoja wao, kwenda wengi wanaungana, wakiungana inakuja pale nyingi ya serikali na mpunga wengine wanaungana. Tuungane, tuache makundi. Diamond anataka umoja wa mwingi sana. Diamond anataka kila siku watu wawe wengi, tusaidiane, tukae chini. Sio juzi alikuwa na Jux pale nyumbani kwake, anataka vitu viende, yani mambo yaende. Kwa hiyo Diamond anataka umoja. Kama hatuna umoja, Diamond blow atachoka, atatoka anakwenda mimi nastaafu muziki. Haelewi. Huko anamchukia, huko mafitna, huko anamloga, huko. Yaani haelewi. Yeye anaona sisi Afrika no. Too much wala wala. Mafana.
Okay, Issa, la kumalizia bwana. Watu wanajiuliza ukaribu wa Esma na Harmonize kwa sababu tumeona dada yetu Esma anajiposti akiwa anaimba nyimbo za Harmonize. Watu wanajiuliza au anahitaji amwombee msamaha kwa sababu ameona hali imekuwa ni ngumu sana kwa kaka yetu, au kuna kitu gani ambacho Esma anakiangalia kwa bwana mkubwa?
Ukiona mtu anaposti TBT ana haha. Ukiona mtu yote anaposti TBT, ukiona mtu yote anaongelea nyuma, au yuko watu wa nyuma, ana hali mbaya. Ndio nimeshauri hapa. Mwamba sasa hivi ana hali mbaya. Watu wote wa karibu, ondokeni, mtafute maisha yenu, mtakufa na njaa. Mwamba ana hali mbaya. Sasa rafiki yangu ukamgemea ni muuza vitambaa. Aje tumuuzie vitambaa. Sababu Esma kazi yake kuuza vitambaa. Aje tumvishe vitambaa. Apendeze. Aje kwa vitambaa pale. Esma, kwa sababu Esma tajiri, ampe mteja wa vitambaa, afungue duka lingine. Hana shida. Kwa hiyo kama anataka kutubu, aje pale Sinza pale Afrika sana, dada yetu Esma ampe vitambaa. Au kama hawezi ampe vitenge, auze.